Tarehe 15 mwezi wa pili ya mwaka 1982 alizaliwa kijana mmoja katika jiji la Mwanza na akapewa jina la Paul Christian Makonda. Wengi tunamfahamu tangu amekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam hadi sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Alipata umaarufu wakati wa kura ya maoni ya marekebisho ya katiba, ambapo alikuwa miongoni mwa wanachama wachache wa kikao maalum cha bunge waliotumwa kuandaa rasimu ya katiba mpya. Baadaye alipata umaarufu zaidi katika siasa za Tanzania, kwanza akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, halafu kama mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Paul Christian Makonda alikuwa mwanasiasa mwenye utata katika siasa za jiji. Mara nyingi alikosoa upinzani na kupiga vita vitendo vya ushoga na ukahaba wakati yupo jijini Dar es Salaam. Pia alikuwa mstari wa mbele katika kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha taswira ya jiji na kupambana dhidi ya umaskini. Hata ilivyofika Oktoba 22 ya mwaka 2023, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi yani CCM kilimteua kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Na ilipofika mwaka 2024 Aprili, aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha, na hii ni baada ya John Mongella aliyekuwa mkuu wa mkoa huo kupewa majukumu mengine. Na ni takriban miezi miwili tu tangu Paul Christian Makonda kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha, lakini mambo aliyoyafanya na kazi yake ya kiutendaji aliyoifanya ndani ya jiji la Arusha ndicho hicho ambacho kimekuja kuzua taharuki sasa hivi kwa wakazi mbalimbali walio ndani na nje ya jiji la Arusha kuuliza, je, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha yupo wapi? Mwenyezi Mungu amlinde Mheshimiwa Makonda, ampe afya njema huko aliko. Hii ni moja ya komenti kwenye mtandao wa kijamii mkazi mmoja wa jiji la Arusha aliituma, na hii ikidhihirisha utendaji kazi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Christian Makonda ulikuwa ni mzuri na wenye kupendwa na wananchi wengi. Tangu kuteuliwa kwa Makonda katika jiji la Arusha, ni mengi ameyafanya kwa ndani ya muda mfupi sana, ikiwemo kuitisha siku tatu za kusikiliza kero pale ofisini kwake katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha, kusikiliza kero za wakazi mbalimbali wa jiji la Arusha pamoja na viunga vyake. Zilikuwa ni siku tatu ambazo alizitenga kwa ajili ya kusikiliza kero za wakazi wote, na kero hizo ziliweza kutatuliwa kwa baadhi zilizoweza kutatulika ndani ya siku hizo tatu, lakini zingine ambazo zilitakiwa kuenda mbele zaidi kisheria basi zilifatishwa kama ambavyo kesi hizo zilikuwa zinatakiwa kufatishwa. Lakini baada ya hapo aliweza kutenga siku sita alizozipa jina la siku sita za moto kutembelea wilaya zote za jiji la Arusha, ambao pia alipata nafasi ya kutembelea wilaya zote kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya serikali ambayo imepitishwa katika awamu hii ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hapo alimaliza, lakini wakati anamaliza aliahidi kutembelea kata kwa kata tena katika jiji la Arusha, lakini mpaka sasa hivi ratiba hiyo haikutoka. Sasa baada ya taarifa nyingi kuzuka katika mitandao ya kijamii kuuliza, je, Paul Christian Makonda yuko wapi kwa sasa? Kwa sababu tukio lake la mwisho wengi wakazi wa jiji la Arusha, lakini walioko ndani na nje ya jiji la Arusha kumuona ni katika mashindano aliyoyaandaa ya pikipiki yaliyopewa jina la Samia Motocross, ambapo mshindi aliyebahatika kupata kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania aliyefahamika kwa jina la Kelvin Gabriel ndio alikuwa mshindi wa mashindano hayo. Lakini tangu hapo Paul Christian Makonda hadi sasa hajaweza kuonekana katika mkutano wa hadhara wowote, lakini pia kwa taarifa zozote kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo wapi. Lakini rasi wa mkoa wa Arusha ambaye pia ni msimamizi na anayeratibu mambo yote ya mkoa wa Arusha, Na ofisi ya mkuu wa mkoa, yeye wakati anafanya mahojiano na moja kati ya kituo cha televisheni cha mtandaoni hapa Tanzania, alisema Makonda yupo likizo hadi sasa, lakini taarifa zingine zitaendelea kutoka kama kuna lolote litaendelea kuwepo. Wengine wamekuja kusema Paul Christian Makonda yupo Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu kwa sababu ni mgonjwa, lakini rasi wa jiji la Arusha yeye amekanusha na kusema hafahamu mpaka sasa hivi Makonda alipo, lakini yeye binafsi anafahamu Makonda yupo likizoni. Arusha yeye amekanusha na kusema hafahamu mpaka sasa hivi Makonda alipo, lakini yeye binafsi anafahamu Makonda yupo likizoni. Kuna kesi ambayo pia ilikuwa inamwandama Makonda ambao alitolea ufafanuzi kipindi cha siku tatu ambazo aliitisha wakazi wote na viunga vyake katika jiji la Arusha pale ofisini kwake katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha na kusikiliza kero mbalimbali za wakazi wa jiji la Arusha. Kuna kesi ilitokea pale kuhusu kampuni ya Mangwembe kwa kuuza nyumba ya mkazi mmoja wa jiji la Arusha na kutokuwepo na sitofahamu kuhusiana na kesi hii. Naomba nikupatie dakika chache ili uweze kutazama mlolongo wa kesi hii kwa ufupi. Baada ya hapo narejea.
Hii ni kampuni ya Mangwembe na waliingia kwenye vyama vya ushirika, lakini walikuwa hawana kibali kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Walichofanya wao wakaingia kwenye chama cha ushirika, wakauza nyumba ya Bwana Kalisti.
Nilichukua mkopo nikiwa kama mwanachama wa Kijenga RC SACCOS, nikiwa ndani ya marejesho, kampuni ya Mangwembe, sijui ilitokana na nini, wakaja kuuza nyumba yangu huku niko ndani ya marejesho. Nilichukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu kwenye SACCOS.
Wewe ulichukua kwenye SACCOS mkopo wa milioni 3, alafu
Kampuni ya Mangwembe nikiwa ndani ya marejesho
wakati unaendelea kurejesha
wakaja kuuza nyumba
wakaja kuuza nyumba yako yenye thamani ya shilingi ngapi?
milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50.
Ndio kampuni ya Mangwembe.
Ni wakina nani? Alafu si yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata tia ndani. Au na huo muda. Awe ni yoyote anayehusika, kamata tia ndani. Wala hata inihusu mimi.
Haya, unaweza ukasema ni kivumbi na jasho na kazi inaendelea. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anatoka SACCOS hivi sasa na anaenda kwenye
Sikilizeni basi. Nendeni kwenye mabanda. Mimi napita kwenye mabanda.
Kabisa mkuu wa mkoa. Sisi ni ardhi mkuu wa mkoa jamani. Tusaidie mkuu wa mkoa.
Nendeni kwenye mabanda, nakuja kwenye mabanda. Naenda kwenye mabanda, nendeni kwenye mabanda yenu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi kama Simon kutoka dawati la habari la Kiswahili TV, basi nitakuwa bega kwa bega na wewe kupatia taarifa zote ambazo zitaendelea kuhusiana na taarifa hii na taharuki ambayo imetanda kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mitaani, wengi wakazi wa jiji la Arusha wakihoji, je, mkuu wa mkoa wao Mheshimiwa Paul Christian Makonda yuko wapi mpaka sasa hivi? Basi dawati la habari la Kiswahili TV litakuwa ni miongoni mwa vyombo vya habari ambavyo vitakuletea taarifa zote kwa ukaribu endapo taarifa yoyote ikitufikia kutoka kwa Paul Christian Makonda. Naitwa Simon, endelea kubaki na Kiswahili TV kutoka Arusha kwa taarifa na update zingine.